Kaskazini Pemba, naomba swali lake namba 33 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 imeainisha adhabu ya makosa ya kubaka kuwa ni kifungo kisichopungua miaka 30, viboko, na mahakama inaweza kutoa amri ya kumlipa fidia mwathirika wa tukio hilo. Aidha, kifungu cha 131 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya kanuni ya adhabu kimeainisha kuwa ikiwa mwathirika wa tukio hilo ni mtoto mwenye umri chini ya miaka 10, adhabu pekee ni kifungo cha maisha jela. Mheshimiwa Spika, serikali inalichukulia swali la Mheshimiwa mbunge kama sehemu ya maeneo ya kufanyiwa kazi na kuona kama ipo haja ya kuongeza adhabu kwa wanaobaka watoto chini ya miaka 10 au tuendelee na adhabu iliyopo ya kifungo cha maisha jela. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Amina Ali Mzee, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani kwa wazazi walezi wanaomaliza kesi hizi mitaani badala ya kupeleka vyombo vya sheria?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, makosa yote ya jinai kwa kweli, yakiwemo hayo makosa mabaya, udhalilishaji na ubakaji, yanapaswa ripotiwe kwenye vyombo vya dola na hivyo kufikishwa mahakamani. Sasa kama wapo wazazi wanaoyamaliza mashauri kama hayo mtaani, naomba kupitia jukwaa lako hili Mheshimiwa Spika, tuwasihi wazazi na wananchi kwa ujumla tusifumbie macho makosa makubwa kama haya ya ubakaji na udhalilishaji. Inapotokea turipoti polisi ili wafikishe kwenye vyombo vya, ili wafikishe mahakamani na hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria zilizopo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Naomba swali langu namba 34 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mahakama ya Tanzania inaendelea kutekeleza mpango wake wa ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama wa mwaka 1921-22 hadi mwaka 2025-26 katika ngazi mbalimbali za mahakama. Kutokana na uhaba wa majengo ya mahakama, majengo haya yanajengwa na kukarabatiwa kwa awamu kwa kuzingatia mpango wa ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya mahakama na kadri fedha zinavyopatikana. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri ameelezea vizuri kuna mpango wa miaka 5 wa ujenzi na ukarabati. Je, ni lini sasa mahakama ya mwanzo Nanyamba itakarabatiwa? Kwa sababu kwenye miaka 5 pale naomba nieleze kwamba ni mwaka gani Nanyamba itakarabatiwa. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari sasa kufanya ziara Nanyamba ili akaangalie hali halisi ya majengo yanayotumiwa na mahakama ya mwanzo ya Nanyamba.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba nimejibu maswali kwa ujumla, lakini kwa maana ya Nanyamba mpango wa awali wa miaka 5 haikuwemo, lakini kwa mujibu wa taarifa za mahakama Nanyamba itaingia kwenye mpango wa mwaka 2026-27 kwa ajili ya kujengwa upya, kwa sababu kwa kweli mahakama hiyo ni chakavu sana. Kuhusu utayari wangu kwenda Nanyamba ili kushuhudia hali ilivyo, sina shaka Mheshimiwa, niko tayari. Baada hata ya bunge hili, kadri ratiba itakavyoruhusu, nitatembelea Nanyamba kushuhudia jambo hilo. Asante sana.
Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, swali la nyongeza.
Jengo la mahakama ya mwanzo katika wilaya ya Urambo lina hali mbaya sana na mpaka sasa lina asbestos. Je, ni lini serikali itajenga jengo jipya la mahakama ya mwanzo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye swali la msingi, mpango wa awali wa miaka 5 haukuweza kukava mahakama zote. Tumeweza kujenga mahakama za mwanzo 72 pekee na kukarabati nyingine chache. Sasa nimwahidi Mheshimiwa Spika, kadri mahakama ilivyojipanga katika awamu ya pili, eneo la Urambo ambalo wote tumethibitisha mahakama ile imechakaa sana, itakuwa sehemu ya ukarabati wa mahakama hiyo. Nashukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba swala langu namba 35 kupatiwa majibu na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Wizara imeendelea kusimamia na kuhakikisha viwanja vinavyojengwa na vinavyokarabatiwa kwa sasa vinazingatia miundombinu ya watu wenye mahitaji maalum na kuweza kutumika na makundi yote ikiwamo watu wenye ulemavu. Uzingativu huu tunautoa pia